Zaidi ya wagonjwa 160 wanapokea matibabu katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kufuatia maandamano ya jana ya kupinga ushuru. Kaimu mkuu katika hospitali kuu ya Kenyatta, Daktari Benjamin Wabwire, amesema wagonjwa wengi waliletwa wakiwa na majeraha mbalimbali, sita wakiwa na majeraha ya risasi na 20 walijeruhiwa kutokana na risasi za mpira.
And up to now, we've had about 165. Out of those, we've treated and discharged around 72. And the remaining are in the hospital, undergoing various treatments. For the range of injuries, they are all varied, from blunt trauma to a few gunshot wounds, particularly a majority of them were rubber, and a few, I think just about 6 live bullets.
Hospitali hiyo pia ilipokea wagonjwa 15 kutoka mtaa wa Githurai viungani mwa jiji kuu la Nairobi, ambapo kulikuwa na madai ya ukatili wa polisi. Watu wanane kwa sasa wanafanyiwa upasuaji mbalimbali.
We call upon the international community to conduct independent investigations on the massacre meted on the residents of Githurai area, Nairobi, in the night of 25th June 2024. I dare ask, is Githurai a protected area? Is Githurai an area that members of the public should not stay, should not live? Why was there a massacre where people are living peacefully? We demand answers to those questions, and that's why we are demanding the international community to have independent investigations done. Yesterday, the internet was down, people could not communicate, but from social media, people have been saying that about over 100 people were killed yesterday. And so we cannot allow those lives to go uncounted, that the people who have caused those deaths to be held accountable.
Hospitali hiyo imerekodi vifo vitatu, miili miwili iliyotolewa hospitalini na mtu mmoja aliaga dunia alipokuwa akipokea matibabu. Kevin Sewe, Mwanzo TV.